Naam, karibuni wanachama, naona mmejipanga na naona wengine wanaendelea kufyeka hapa na pale kuweza kutayarisha mradi huu uweze kufufuliwa. Tuanze na madhumuni makuu ya kufufua ni nini? Mmoja wenu atueleze.
Tunaifufua kwanza vijana wapate ajira, pili wananchi wa members wa hii cooperative pia waweze kupata dividends at the end of the year. So madhumuni mawili ambayo tunalenga.
Mimi ndiye mwenyekiti wa cooperative hii. Tunataka kuifufua kwa malengo makuu ambayo yalikuwa yamewekwa hapo awali. Tulitarajia kama vile mlivyosikia wenzangu wakisema ya kwamba tulitarajia nafasi nyingi za ajira na hasa wakulima wetu wa mifugo waweze kufaidika na mradi huu. Na bado sisi hatujavunjika moyo, tuko tayari kuendelea mbele. Ndio maana mnaona leo tumekuwa hapa tukifanya usafi na kadhalika, lakini tuko na matarajio ya kufanya mambo mazuri sana katika huu mradi. Tunataka kuuza nyama hata ikiwezekana hata nchi za nje. Tunaanzia hapa tukienda mbele ili watu wetu wakaweza kufaidika.
Mradi ulipoanguka nasikia pia lengo lenu halikuwa limetimia. Inaweza kuwa pia ni sababu nyingine ya kuweza kufufua mradi kama huu.
Hii cooperative tunaifufua kwa ajili lengo lake la awali halijafikiwa hata siku moja. Wakati tumefanya hii kazi yote hii, alafu tukakosa pesa za kuendesha hii nyumba na wataalamu wa kuhandle hizo mashine. Hapo ndo tulifikia. So hata saa hii ndio tunatafuta msaada.
Okay, tueleze kwa kifupi, mwanachama mwingine atueleze kima cha milioni ngapi zinahitajika kuweza kufufua mradi kama huu?
Kwa sasa hivi kulingana na matarajio yetu kama vile secretary alivyotaja hapo mbeleni, tunataka hata milioni 12 kiasi cha pesa kama hizo. Lakini hata hivyo wale watakaojitokeza kuanza kutusaidia kwa kiwango kile kinawezekana, sisi tuko tayari kuendelea tukitarajia haya malengo yetu kufanikisha mradi huu na hasa wale members wetu.
Okay, na wakulima watasaidikaje haswa nyinyi members? Najua wengine wenu ni wakulima. Watasaidikaje haswa wale wenye mifugo?
Maombi yetu ni kwamba cooperative kama pesa zimepatikana ipatie hawa wafugaji, ikiwezekana upatiwe kama kila mmoja loni ya mbuzi tano tano. Zile mbuzi zikizaliwa wale watoto wachukuliwe na Meat Goat ama cooperative, alafu mradi naendelea.
Ni mradi ambao una uwezo wa kufanya nini mnakaponunua mifugo, mnanunua nyama za aina nyingine, mna uwezo wa kufanya nini ama value addition ya kufanya nini na nini na nini kwa nyama?
Ilijengwa kwa madhumuni ya kufanya value addition. Kuna bonso hapo ndani, kuna meat mince hapo ndani, kuna meat slice hapo ndani, kuna vacuum seal hapo ndani, kuna sausage filler hapo ndani.
Okay.
Lengo ilikuwa nyama zikitoka kwa kichinjio ziliwetwe hapa kwa meat center, zingine zitapelekwa kwa mabuchari wholesale, ziuzwe kwa wholesale, na zingine zitafanya validation hapa, tukate nyama kama meat cuts, tengeneze sausage, tengeneze minced meat na kadhalika.
Kina nani waliuanzisha, pengine mtazamaji aweze kujua na aelewe?
Ilijengwa mwaka 2015 na msaada toka kwa World Bank shirikiana na Kenya government pamoja na county government na wanahisa.
Mwanachama mwingine aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mradi huu.
Kwa hakika itakuwa ni hali ya kutafuta kiwanda cha kipekee katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta, na tuna imani katika zile harakati ambazo zinaendelea kupitia katika wanachama kuanzia chairman na executive yote. Mimi ni mmoja kati ya members na niko katika supervisory board ya kuhakikisha kuwa hii hali ambayo tutaiangalia, tutaisupervise katika hali yote ile bila tashwishi. Tunahakikishia pia katika county government na serikali kuu tuko macho kabisa sisi kama supervisory board kuangalia harakati zote ninio, kukitokea mashirika ama ufadhili wote utakavyoleta pesa katika cooperative hii tutazitunza na tutaziangalia, na tuko tayari Kufanyiwa pia ile inaitwa ni auditing kwa hali yoyote ile.
Na tunapomaliza tueleze kuna nafasi za kazi katika mradi huu utakapofufuliwa mwaka huu?
Tunaifufua kwanza vijana wapate ajira, pili wananchi wa members wa hii cooperative pia waweze kupata dividends at the end of the year. So madhumuni mawili ambayo tunalenga.
Sina la ziada ila nakusihi tafadhali subscribe. Subscribe tafadhali kwa channel yetu hii. Subscribe tafadhali, share video zetu pia na kisha ulike video zetu. Utakuwa umetupiga jeki pakubwa sana na Mungu ataendelea kukubariki mpaka ushangae. Mpaka ushangae. Kwaherini.